In the early hours of Sunday, the 1st of August 1982, when the majority of army units were in Lodwar, Turkana for a military training exercise, a battalion of Kenya Air Force soldiers seized Eastleigh Air Base on the outskirts of Nairobi's Central Business District and the neighboring Embakasi Air Base. At 6 a.m., Hezekiah Ochuka, a senior private in the Kenya Air Force and the mastermind of the mutiny, took control of the national broadcaster, The Voice of Kenya, and announced that the Air Force had overthrown President Daniel Arap Moi.
Every care has been taken to make the revolution as bloodless as possible.
At the time, George Gathiaka Keingati was stationed at a military base in Wajir.
Tukasikia kutoka Radio Germany ati serikali ya Kenya imepinduliwa na wanajeshi. Tukasikia ni wanajeshi wa hewani, lakini sisi hatukuelewa ni nini, kwa sababu tulikuwa tunasikia kutoka Radio Germany.
Ochuka's reign lasted only 6 hours. A team of about 30 officers led by Deputy Army Commander Major General Mahmoud Mohammed descended on the station shortly after his broadcast and later regained control of the capital city. But Keingati's troubles had just begun.
Hiyo base ya Wajir tulikuwa na watu wa army na tulikuwa tumeishi vizuri sana, lakini wakati watu walisikia ati wanajeshi wa Air Force ndio walikuwa wanapindua serikali, hata sisi tukiwa Wajir tukawekwa group moja, tukabebwa na ndege tukapelekwa Nanyuki. Kutoka Nanyuki tukapelekwa Eastleigh, kutoka Eastleigh mambo ndio iliharibika kabisa.
Cut off from all communication and bombarded with news of the killings of rebel soldiers, Keingati's family feared the worst.
Tulikuwa tukilia almost the whole night, ukaona sijui esigai mwathani na watoto ndio wadogo hivyo namna gani.
Keingati and his fellow officers were then taken to Naivasha, where they were tortured within inches of their lives.
Niliwekwa kwa maji uchi vile nilizaliwa na mamangu. Nilikuwa nateswa ndio nikubali kitu ambaye sijui. Ni kama kulikuwa na uhasama kati ya Army na Air Force, kwa sababu hata wakati tulienda tulikuwa tunaitwa watu wa Army hawakuwa wanafurahia na sisi.
8 months later, the government came looking for soldiers allied to Andrew Muthemba, who was tried for treason in 1980 after he was accused of attempting to depose President Moi. This was Keingati's saving grace.
Waliitwa, waliulizwa, na nyinyi mlijua mambo ya Muthemba na lakini hamkujua mambo ya Air Force wenzenu? Wakasema tulikuwa Wajir. Wakaelezwa ni uongo, hakuna mtu Wajir yuko. Ndio walipewa makaratasi waandike hao walikuwa nao Wajir. Na kwa sababu tulikuwa wachache, walikuwa nakumbuka ni fulani wa fulani, fulani wa fulani. Hiyo karatasi ndio walitumia kuja kutuita.
Keingati says he and his fellow soldiers were dismissed from the force and warned against setting foot in any army barracks. In 2024, Keingati and nine other Air Force officers filed a constitutional petition at the High Court seeking compensation for the torture they suffered. Keingati was awarded 9.5 million shillings in 2018, but to date, he's yet to see a cent of the award.
Ile kitu ningeomba serikali hii ni inilipe hiyo pesa ambaye iliamuliwa na koti, ndio inisaidie kama ni kununua dawa au kama ni kufanya mambo ingine.
Hezekiah Ochuka fled to Tanzania and was later extradited to Kenya. He was hanged in 1987. The attempted coup left more than 100 soldiers and 200 civilians dead. But 36 years later, the wounds of Kenya's attempted coup remain unhealed. Muriel Adhiambo, K24 TV.